TV Updates.
Benki ya Dunia kupitia wawakilishi wake wataalamu upande wa uchumi wa usafirishaji wamefanya ziara ya uhusiano na imarisho la mashirikiano ya pamoja kati yao na kampuni ya meli Tanzania TASHICO. Makao makuu ya TASHICO yapo jijini Mwanza, ambapo ugeni huu umepokelewa na mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano kwa umma na kuwasilisha kwa mkurugenzi mtendaji ndugu Eric Benedict Hamis.
Certain issues, the challenges we are facing and the interventions we think they can take to improve our operations.
Ni mazungumzo ya pamoja kufahamiana, kujua changamoto na maeneo ambayo pande hizi mbili zinaweza kusaidiana, lakini kubwa ni kuona namna ya kila mmoja kunufaika na upande fulani.
So from the discussion, discussion basically focused on the challenges we are facing as vessel operators, but more specifically in Lake Victoria. So we discussed about the navigational chart challenge, which we are facing not in isolation, but with our colleagues from Kenya and
Finances available to support you in addressing your challenges in Lake Victoria. And then there's a bigger kind of umbrella approach that we're looking at, where each countries will be able to
Pamoja na mazungumzo, ugeni huu ulipata nafasi ya kutembelea katika bandari ya Mwanza Kusini kujionea hatua za mwisho ukamilishaji wa ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza.
basically come together and address them. From this point onwards, what he mentioned is that we would have a bit of a coordination, tripartite.
Naam. Kutoka Mwanza, makao makuu ya kampuni ya meli Tanzania, jina langu ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV ya kampuni ya meli Tanzania TASHICO.